Shukuru sana Mheshimiwa Rais, sababu Mheshimiwa Rais wetu kafanya uwekezaji mkubwa sana kama alivyosema Dr. Othman. Uwekezaji aliofanya anahitaji kwamba Watanzania wapate unafuu wa afya, lakini unafuu wa afya unaendana na mipango, na mipango yenyewe ni kama hii ambayo mnaifanya, kwa sababu sio kila mtu ana uwezo wa kwenda Dar es Salaam, na madaktari hawa wenye upande huo wa upasuaji wa mishipa na ubongo wako wachache. Kwa mnavyo rotate hivi, mnazunguka, mnatoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine kuelekea mkutano wenu mkuu, maanake mnafanya swala la ibada. Unavookoa maisha ya mwanadamu mwenzako ni ibada kubwa sana. Pengine unaweza usiione kwa macho, lakini utakuja kuiona huko mbeleni. Hapa kuna chama, kuna serikali na nyie mpo na mkurugenzi wa hospitali naye kwa kweli naye nampongeza sana, anafanya kazi sana Dr. Mbwanji. Na hatupendi ahame kwa sababu analima maparachichi. Kwa hiyo tunataka tuwe naye hapa endelee kulima maparachichi mpaka kulima maparachichi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine sisi tunawapongezeni nyie sasa, nyie wenzetu ambao mmefika, na niwahakikishie tu kwamba Mbeya iko salama, mtafanya kazi zenu vizuri, na kama mnavyoona ushirikiano umeanza toka kwenye jeshi, jeshi na wametoa hicho kifaa ambacho sio jambo la kawaida kutoa kifaa chenye gharama kukileta, ni jambo ambalo wao pia wameguswa na jeshi. Ni kazi yao pia kulinda maisha ya wanadamu, maisha ya Watanzania wote, na ndio maana wao katika swala hili la uhai wameamua kutoa contribution yao. Lakini niwaambie tutafanya arrangement nzuri, wale watu ambao watakuwa hawana uwezo kabisa, tutakuwa tunatengeneza mfumo kutoka kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya pale, nitatoa maelekezo kwamba watakuwa wanafika wanajiandikisha pale, tunafanya vetting ya kutosha, ili kama kweli mtu ana uwezo basi atakuja moja kwa moja huku, kwa namna ambavyo mwenyekiti wa chama pia ametoa pia ushauri huo.
Sisi Mheshimiwa Rais ambaye sisi kwa upande wetu ndio mwenyekiti wa chama taifa, amekuwa akisisitiza mara kwa mara kwenye vikao vyetu vya ndani tufanye kila namna tuweze kushuka kwa wananchi na kushughulika na shida zao. Sasa tafsiri yake ni mbili. Moja, tunaweza kaelekeza serikali itekeleze, kwa sababu ndio tumewapa ilani ya chama kuhakikisha kwamba hivi vitu vinatokea. Lakini pili, Mheshimiwa Rais ametuambia pia sisi tuwe wabunifu, viongozi wa chama kwenye level ya mkoa. Kwa mwisho wa siku mimi ndio nawajibika kwake moja kwa moja kwa chochote kinachotokea kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo huu tunaofanya kwa kushirikiana na nyinyi na mkoa, maana yake ni ubunifu. Kwa hiyo tujipongeze wote kwa makofi mengi sana. Ni ubunifu mkubwa sana ambao nadhani hii sasa inaweza kuwa ni somo, na waandishi wa habari wapo hapa watazirusha hizi na mikoa mingine watajifunza. Lengo ni kuokoa roho za watu, na nisiwe mchoyo wa shukrani. Mimi kwa kweli mkuu wa mkoa na madaktari mko hapa, nampongeza sana huyu bwana Mbwanji, mkurugenzi wa hospitali yetu ya kanda. Huyu bwana anatoa ushirikiano mkubwa sana kwetu sisi chama, lakini na serikali. Nimekuwa nikimtoka mimi nimeingia kwenye ofisi na miezi 4 kwenye msikiti. Huyu bwana sisi tumeongea naye mara ngapi kwenye simu, idadi haijulikani. Kwa nini? Kwa sababu wagonjwa wengi wanakuja wamekata tamaa, hawana pesa za matibabu, wapi kwa kukimbilia? Kwenye chama wanakuja hapa. Wenyewe ndio tuliwapa ticket, tuliwapigieni kura mkatuongoze. Sasa nimekuja hapa, mtu anakuja na magongo, hana uwezo, ampigie huyu bwana, sababu anamwambia aje bwana, najua ni gharama kumtibu, sasa mwambie aje bwana, tutajua jinsi gani ya kufanya. Ana take care na anamhudumia yule mgonjwa. Na mimi naomba sana ili jambo lisiishie hii kwenye siku ya kuadhimisha miaka yenu ya chama chenu cha Neurosurgery. Nilikuwa naomba Dr. Mbwanji yuko hapa na rasi wetu. Yaani hiki kitu kifanye kama ile mnaita medical tourism. At least basi tu tunaona hata kila baada ya miezi 3, miezi 2, sio baada ya mwaka mwaka. Yaani tuangalie unafuu wake au na gharama zikoje, lakini ili tuweze kusaidia hawa watu wetu mara kwa mara, kwa sababu tutawatibu leo watu, lakini miezi 3 watakuja watu wengine, miezi 4. Kwa tuangalie mpaka tufikie sehemu, wakati tunahangaika kupata madaktari wengi, tuangalie jinsi gani ya kuorganize ili liwe sasa kama ka medical tourism na kafanya kila miezi 3 kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Kwa sisi niwahakikishie kama ilivyoongea mkuu wa mkoa, Mbeya iko salama, tutawapea ushirikiano wa hali na mali.
Daktari wetu Samia Suluhu Hassan ametupa sisi kazi ya kumsaidia, na sisi hatuwezi kulala usingizi. Na hiki ni Chama cha Mapinduzi, maana mapinduzi ni kwamba itakuwa kibadilike, yani mapinduzi neno lenyewe kulitafsiri, haya ndio mapinduzi yenyewe tunayoyafanya sasa.